Nafsi inalia, lakini sina sauti, machoni najizuia.
Kaka, naona mguu wa kutoka huo. Sisi tulikuwa tunakuja kwako. Vipi, kuna shida?
Hapana, hakuna shida yoyote, ila tu sipo sawa leo.
Brother, vipi kwani unaumwa?
Hapana, siumwi, lakini sipo sawa kwa sababu ya jambo lenu nyinyi. Aje kwa hivi, jana nilikuwa natoka zangu chooni, lakini ghafla nikahisi kama kuna kitu kinanipita nyuma yangu. Nimegeuka lakini sikukiona. Kipindi nimepotezea, natembea tu ya kwanza ya pili, ghafla nikasikia kama naitwa. Ile nageuka zangu nyuma, kuna kitu cha ajabu, sijui kitu gani kimenivamia ghafla, nikajikuta nimepoteza fahamu. Baada ya hapo sikumbuki nini kilichotokea, lakini kipindi nafumbua macho nikajikuta nimekaa mlangoni. Lakini cha ajabu zaidi, mbele yangu nikamwona kijana mdogo tu hivi. Nilishtuka sana na nilimuhoji, we ni nani? Ye kikubwa akasema mtu mwema. Lakini jambo ambalo lilinifanya nishtuke zaidi, alianza kuongea swala linalohusu nyinyi watu wawili. Aliniambia kwamba niache mara moja kufuatilia au kuendelea kuwasaidia nyinyi watu wawili, na kama nikiendelea kuwasaidia nyinyi watu wawili, basi kuna kitu kikubwa kitanikuta. Na ndio maana mpaka muda huu sipo sawa.
Mayunda, pole sana. Lakini huyo kijana alifanikiwa kukuambia jina lake? Na kabla ya hilo tukio, vipi unaweza ukamfahamu au kumkumbuka yule mtu ambaye aliyokuvamia?
Yule kijana sura yake niliiona na naikumbuka vizuri, lakini jina lake hakuniambia. Ila kuhusu kitu kilichonivamia sikumbuki vizuri, ila tu ninachokumbuka niliona nyayo za miguu. Yaani kiufupi niliona miguu tu, lakini sura yake kamili sikuiona. Na ndio maana mpaka sasa hivi nina hofu na mashaka.
Sasa vipi kuhusiana jambo letu? Na unajua kwamba brother, tunakutegemea wewe, hatuna msaada mwingine zaidi yako wewe. Tunafanyaje kuhusu jambo letu?
Ubwile, kila jambo nishaeleza hapa. Jambo lenu mpaka sasa hivi linanipa wasiwasi sana. Nimeanza kuingiwa na uoga. Lakini kwa sababu nyinyi ni marafiki zangu, pia nawafahamu vizuri sana, bado nina hamu ya kuwasaidia. Ushauri wangu wa mwisho ambao utawasaidia nyinyi kwa sasa hivi, mimi naombeni chukueni hiyo simu, ichukueni, ipelekeni mpaka pale kwenye ule mtaa ambao mlipoiokota hiyo simu. Kisha mtafuteni mjumbe wa mtaa huo, nendeni mkamwelekeze kila kitu, huenda yeye akawasaidia. Na hata kama akashindwa kuwasaidia, basi hakikisheni hiyo simu mmemwachia yeye, huenda matatizo akapungua. Na chochote kitakachoendelea mje kuniambia.
Asante sana. Si ngoja tukuache.
Sawa jamani, poleni sana. Tuko pamoja jamani, ndugu zangu, japokuwa sasa hivi nina mashaka.
Haina shida.
Maisha ni matamu.
Nafsi inalia, lakini sina sauti, machoni najizuia, moyoni nazama chini, nikikukumbuka. Nafsi inalia, dunia inanipita, natembea barabarani kama kivuli.
Kwenye mwili wangu yeah.
Ndugu wangu huyo. Jamani, wow. Siku nyingi nimekumisi. Shoga yangu umependeza. Umeona? Kama ulitoka mkoani. Yangu acha habari ya mjini. Karibu ndani. Asante kipenzi. Nimekumisi jamani.
Nafsi inalia, lakini sina sauti. Machoni najizuia, moyoni nazama chini, nikikukumbuka. Nafsi inalia, dunia inani.
Karibu. Yeah.
Karibu.
Asante.
Shikamoo.
Shikamoo.
Karibu.
Bila shaka hapa ni kwa mjumbe. Mimi kwa majina naitwa Ubwiri.
Sawa.
Na mimi kwa majina naitwa Machupa. Ah, samahani. Mjumbe, sisi tuna shida.
Ndio.
Na shida yenyewe ni hii simu. Hii simu mimi niliokota barabarani, lakini sasa hii simu inaniletea shida sana. Nilivyoiokota nikaambiwa kwamba nirudishe pale nilipoitoa, na mimi nikairudisha, lakini sasa hata hivyo bado inatusumbua, na mimi nikaona kwamba itaniletea shida hata pia kiserikali. Kwa ndo maana nikafanya kila namna ili tuweze kukuletea wewe mjumbe.
Okay. Shika. Hii simu mwenyewe alifariki miaka 5 iliyopita na alifariki kifo cha utata, mpaka leo hajaonekana. Kwa hiyo ondoka nayo, ondokeni, sitaki kuwaona.
Sasa mjumbe, unaposema tuondoke na umesema kwamba mwenye hii simu amekufa miaka 5 iliyopita, na je, Yes alikuwa na familia? Na kama familia ipo, kwa nini mjumbe usichukue ukawapelekea familia yao?
Mimi nimeshasema muondoke nayo hiyo simu, ondokeni nayo.
Samahani mjumbe, maana sisi tulipotoka huko tukaja hapa nyumbani kwako tukategemea tutapata msaada, kwa sababu wewe ni mtu wa serikali na serikali yenyewe ni wewe hapo. Sasa itakuwaje tukiondoka halafu hujatutatulia tatizo letu? Unahisi nani atatutatua tatizo letu hili?
Mnanifundisha kazi sasa, kazi mnanifundisha kazi. Ondokeni, ondokeni sasa na msirudi tena.
Habari za moto shoga yangu.
Moshi, jamani, sasa hivi baridi shoga.
Panaonekana hata kupauka huko.
Hivi dada, unasemaje jamani? Maana nimepamisi.
Hamna kama mtoto watu shoga yangu. Unaona sasa hivi nazidi kung'aa shoga yako.
Na mimi naona.
Yote limenikubali.
Tuachane na shoga yangu. Hivi Mavo siku hizi yuko wapi?
Umeniwahi? Maana ndo nilikuwa naelekea huko huko. Yaani usingeniuliza ningekwambia. Shoga yangu, Mavo kapotea. Na sio kupotea tu, kapotea kwenye mazingira ya kutatanisha.
Kivipi?
Na miaka 5 sasa sijaonana na Mavo. Mpaka anapotea mimi bado sijaonana naye. Lakini sasa kwa taarifa za chini chini, inasemekana kwamba baba yake amehusika na hili.
Mungu wangu. Ila shoga yangu, mbona kama ulikuwa na mahusiano na Mavo na hauonyeshi dalili yoyote ya kumtafuta, shida ni nini?
Unanichekesha. Sasa mimi kama nani? Kumbuka Mavo alikuwa na mke wake, shoga yangu. Haya, mimi sina mguu mosi mguu pili ndio kumtafuta. Namtafuta kama nani? Hiyo nguvu naitolea wapi? Ndio maana mnaona nimekaa hapa bila mpango.
Shoga, ngoja mbele tuangalie. Wewe mtu gani anapotea hata wazazi wake wasimtafute, kati ya baba na mke wake ndio kinachoendelea. Haki ya Mungu tena. Sasa wewe mtoto wako anapotea kwenye mazingira ya kutatanisha, wewe usimtafute hata polisi ndio kwenda. Wewe inakuingia akilini. Mungu wangu.
Hilo nalo neno. Lakini tukae tuone, yetu macho.
Naona.
Tuongee yetu shoga yangu.
Nafsi inalia, lakini sina sauti. Machoni najizuia, moyoni nazama chini. Nikikukumbuka, nafsi inalia.
Hiyo njia mnayotumia sio sahihi ya kutatua tatizo lenu.
Unamaanisha nini kusema hivyo? Alafu ujue sisi tumekuchoka wewe. Kila sehemu sisi tutaopita wewe upo. Kwani wewe ni nani? Ubweli, ujue huyu anatuona sisi wewe. Wewe.
Kidevu, nakufahamu vizuri tokea tupo shuleni, lakini sasa hivi nashindwa kukufahamu wewe ni nani.
Ubwili, ujue huyu sisi anatuchukulia fair fair. Sasa basi, mimi nataka nimuonyeshe kwamba sisi ni noma kama mlingoti chuma, bendera chuma. Wewe nataka uniambie ukweli kwamba hii simu inakuhusu nini? Ndio, sema.
Machupa, hiyo njia unayoitumia sio sahihi ya kutatua matatizo yetu. Ni vyema ungemsikiliza ukatumia hekima na busara ili tuweze kutatuliwa shida zetu, lakini ukiendelea kufanya hivyo hatuwezi kutatua shida zetu kamwe.
Kuna mzee mmoja anaitwa Mr. Gude. Mtafute, huyo ndo anajua fika mhusika mwenyewe Simba.
Nafsi nalia, lakini sina sauti. Machoni najizuia, moyoni nazama chini. Nikikukumbuka, nafsi nalia, dunia inanipita, natembea barabarani kama kivuli kwenye mwili wangu.